Sababu tu,
Maana mwisho wa siku utapata kisababishi.
kwa sababu sababu husababisha kila kitu.
Naam.
Maneno haya na bado.
Na bado.
Nzuri, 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 nzuri. Naam.
Je, si tuna sababu ya kuja studioni?
Ipo, ipo,
Ndio,
Ipo.
Ipo
ipo.
ipo na inasababisha kuwa kwetu hapa.
na inasababisha pia.
Sasa swali ni je, una sababu yoyote?
Una sababu yoyote wewe kwa hayo yote unayofanya, unayosema, unayotenda, una sababu?
Tafakari.
Tafakari.
Na sio babu.
Na tafakari sio ya babu, ni tafakari ya Radio 47.
7.
Swali la leo, A Man of the People ni kitabu cha Profesa Chinua Achebe kilichochapishwa mwaka 1966.
Pale pale 900.
66.
Wakati huo ndo shamra shamra za uhuru Kenya, miaka mitatu baada, sio?
Naam, naam.
A Man of the People.
A Man of the People. Je, kinaitwa vipi katika tafsiri ya Kiswahili?
Santa, kazi kwenu wakazi wakali wa hizi kazi. A Man of the People.
Yes.
Man of the People kwa Kiswahili wametafsiri vipi?
Kwa Kiswahili wametafsiri kitabu hicho kikachapishwa.
Ikachapishwa
Usitafsiri A Man of the People. Tupe tafsiri ya kitabu cha A Man of the People.
ya kitabu.
Kitabu.
Umefafanua vizuri sana, au sio?
Au sio? Na tayari mtu ashanitumia hapa mtu wa watu.
Labda amepata, labda ana sababu, labda ana sababu ya kusababisha
Ana sababu.
Aitwe.
jibu lake.
Kitabu kuitwa hivyo.
Haya, tuendelee.
A man of the people.
Naam. Katika maisha
Dibaji. Oh.
ukiteseka wakati wa furaha, utateseka zaidi wakati wa shida.
Yaani wakati ni wa furaha na wewe unateseka.
Unateseka zaidi zaidi.
Sasa wakati wa shida je? Utateseka maradufu. Huu ni wakati wa furaha na wewe unateseka.
Furaha, alafu wewe unateseka, wewe utateseka zaidi.
Sasa wakati wa taabu je? Raha jipe mwenyewe.
Haki ya mama.
Zenji tunaenda.
Utateseka huko.
Kama una nafasi ya kwenda Zenji. Kwenda Zenji unahitajika vitu viwili, nafasi na uwezo basi.
Yeah. Santa.
Vitu?
Viwili tu,
Nafasi na
Katika maisha uwezo.
nafasi na uwezo.
basi.
Vitatu guru. Na ruksa.
Basi ni vine na afya.
Na afya. Wengi wetu una nafasi na uwezo lakini umenyimwa ruksa.
Haya, una nafasi, una uwezo, una ruksa, afya imekataa.
Una ruksa, afya una. Vinne. Santa.
Na kuna wengine wana uwezo, wana afya, alafu kuna viwili vinakosekana.
Mnachimbua,
Na useme wengine, baadhi yetu ukiwa mmoja wapo. Chombo cha usafiri.
mnachimbua mambo.
Dibaji.
Dibaji, usiogope kesho. Mungu yupo hadi kesho. Na unaogopea nini kesho?
That's true.
Na hii kauli wanaitumia sana majenzi. Nimeona hawaogopi kesho.
Ndio?
Mungu yupo.
Mungu yupo pamoja nao mpaka kesho. Kwa hivyo, ndugu msikilizaji, usiogope kesho. Mungu yupo hadi kesho. Mungu bado yupo na yupo kwa ajili yako na yupo pamoja nawe.
Alikuwepo, amekuwepo na atakuwepo.
Ndio, na atakuwepo. Sasa unaogopa jamani kesho, jamani sijui itakuwa.
Usiogope kesho.
Mungu yupo, Mungu Mola yupo, Mola Moliwa, Mola yupo.
I love that.
Hii ni kauli ya kututia ujasiri.
Ndio.
I love that.
Love it.
Thank you, sir.
Live to love it. Kwa hivyo love it, live it. Na dibaji ya pili, kuishi kwa nguvu bila hekima ni kutesa ubongo.
Bila hekima unatesa ubongo. Haya, hiyo inaeleweka. Haihitaji ufafanuzi.
Kuishi kwa nguvu bila hekima ni kutesa ubongo.
Ni kutesa ubongo.
Dibaji ya tatu, bidii ni kazi, kuvumilia ni jela na mateso.
Bidii ni kazi.
Ni kazi, kuvumilia jela na mateso.
Lakini kuvumilia ni jela na mateso. Hiyo ni dibaji ya tatu.
Utavumilia hadi lini? Utavumilia nini?
Kuvumilia ni jela na mateso.
Na mateso.
Hadi lini?
Hadi lini? Unavumilia, unavumilia nini? Unavumilia, unavumilia, unavumilia.
Bidii ni kazi.
Na kwa nini?
Na ulianza kwanza, ujiulize ulianza kuvumilia lini na ulipata nini?
Kuvumilia. Bidii ni kazi. Kuvumilia ni hela na mateso.
Ni sio hela, ni jela,
Jela.
Ni jela, ni jela.
ni jela na mateso, ndio.
Santa.
Halafu
Na ni ukweli.
Tuendelee.
Ukweli.
naambia wewe, kaeni hivyo hivyo, kaeni hivyo hivyo, mtakaa hivyo hadi lini?
Alikuwa anaitumia sana hiyo kauli.
Yule yule yule.
Hayati. Ukae hivyo hivyo.
Dibaji ya nne, hakuna sababu bila sababu,
Hakuna sababu?
bila sababu,
Kila sababu na sababu.
bila sababu. Mwalimu Sakwa, hakuna sababu bila sababu.
Na mzee wangu. Bila sababu. Kuvumilia ni jela ya mateso.
Ai bwana we. Dibaji ya tano, mwisho si mwisho wa kila kitu,
Mwisho.
si mwisho wa kila kitu.
Wanasema chenye mwanzo hakikosi mwisho, lakini huo mwisho si mwisho.
Kila kitu.
Santa, ndio maana Wazanzibar wanakuambia, kwa mfano akitangaza anasema kumalizika kwa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kijacho.
Ndio mwanzo mwisho wa mwanzo na mwanzo wa mwisho.
Santa.
Dibaji ya sita na ya mwisho, mateso hutesa,
Sana. Sana bwana. Mateso sana na si kitu kizuri.
hutesa, mateso hutesa,
Na hayana mwisho. Mateso, haya mateso
mateso. Alafu wengine wanasema mateso bila chuki.
ni dhahania. Ningekuwa na uwezo wa kuyashika hivi. Shika mateso.
Sasa
Uyabinye binye namna hiyo, ya binye binye hivi.
Sana sana haya mateso bila chuki.
Haya mateso bila chuki, uyabinye binye namna hivi,
na ukiteseka wakati wa furaha, utateseka wakati wa shida.
utateseka zaidi wakati wa mateso.
Ai.
Wakati wa mateso utateseka zaidi.
Mateso hutesa. Hutesa sana.
Kidokezo cha nasaha.
Cha nasaha. Ehe.
Wewe chako bado, tuendelee.
Changu bado. Wewe unitanguya. Wewe unaniwahi ukanywa maji maenge kidokezo chako, nami nikaja na cha Beatrice Magashi.
Maskini mama yangu,
Leo namlilia mama.
maskini mama yangu.
Leo namlilia mama.
Nimemchagua mama kwa sababu unaweza kuwa hujui hata baba yako alikuwa na miguu mingapi, lakini mama unamjua ni mama.
Maskini mama yangu.
Maskini mama yangu, mama yangu.
Aya, maskini
Gurusumu, msichana msomi, jina lake Kisura, aliondoka kwao kijijini Tangirangi. Alitoka kwao kijijini Tangirangi miaka 5 iliyopita kwenda mjini. Mji gani? Rangi Mbili. Huko alikoitwa kwenda kufanya kazi baada ya kufanya mtihani wake wa kidato cha 4. Alikuwa mtoto mmoja tu, msichana wa pekee wa Mama Saidia. Mama yake aliitwa Saidia. Mama huyu alibandikwa jina Saidia kutokana na maisha yake ya umaskini, alipotembea njiani, barabarani, masokoni akisema saidia, saidia, saidia maskini. Hivyo ndivyo alivyoomba msaada, akapata pesa za kuishi, kumlea Kisura na kumsomesha, akamaliza kidato cha 4. Ngurusumu, sema maskini mama yangu.
mama yangu.
Maneno haya.
Vidokezo mama.
Mama, maskini mama yangu. Mama yangu jina lake Saidia. Sababu ya msaada mliompa baada ya kupita pita akisema saidia, saidia, saidia mama.
Naam. Pita akiomba saidia.
Miaka miwili ya mwanzo mwanzo, Kisura alikuwa akirudi nyumbani mara moja moja kumsalimia mama yake na kumpelekea zawadi, kisha akarudi mjini Rangi Mbili. Miaka 3 iliyofuata, Kisura alipotea kabisa bila kumjulia mama hali, bila msaada, msaada wa chakula hakuna wala pesa. Mama alibaki kwenye kibanda chake kibovu tu kama kizimba cha kuku. Kisura alimtupa na kumtelekeza bila kuwaza Wala bila kusema maskini mama yangu. Maneno haya. Nimeona uso wa mtoto wa nyumbani umesawajika. Sio kwamba umekuwa sawasawa, hapana. Maana kusawajika mtu anaweza afikiri umekuwa sawasawa.
Umesawajika.
Hapana. Uso ume. Tuendelee. Maskini mama yangu. Mama Saidia aliteseka na kuumia kwa njaa, kiu, jua, baridi, unyonge, huzuni na kihoro, lakini yote alimwachia Mola Muliwa, Rabi Rabuka. Akasema ipo siku. Akauliza uliza kwa watu watokao mjini kuhusu mji na kuhusu binti yake, lakini wapi? Akatulia, labda alitulia kusubiri kifo au kusubiri atamuona panapo majaliwa au watakutana kuzimu. Kisura alizidi kupotea mjini bila kuota ndoto kwamba yuko wapi maskini mama yake. Maneno haya.
Yu wapi?
Yu wapi? Ngurusumu, naomba nikuulize, hivi wewe una mama yako? Yuko hai au umefariki dunia?
Yupo.
Ngurusumu, mama hubakia mama tu hata akiwa hai au ameaga dunia au vyovyote, lakini ni mama tu. Sasa sikiliza Ngurusumu, Kisura alipofika kule mjini alikuwa ua lililovutia na kupendwa sana na vipepeo wote wa mjini.
Fasihi.
Fasihi.
Fasihi nzuri.
Ua hilo.
Napendwa na vipepeo.
Vipepeo. Sasa wale vipepeo wakababaisha akili na ubongo wa lile ua Kisura.
Wow.
Kipepeo mmoja akamnunulia gari.
Allah.
Akajifunza kuliendesha, dereva wa gari lake mwenyewe binti Kisura. Akawa yuaenda kazini kutoka mtaani alikoishi kwa gari lake kwa maringo, bila kujua mama yake, Mama Saidia maskini, aliishi vipi, ala nini, kavaa vipi, zaidi ya miaka 5 bila kutaja maskini mama yangu. Maneno haya. Mtoto wa nyumbani upo?
Nimetulia.
Tuli.
Hapo hapo kwa vipepeo. Baadhi tunavyo vipepeo studio.
Na wewe
Na vinasikiliza. Tuendelee mwalimu wangu.
Kipepeo hiki hapa. Kipepeo huyu hapa.
Jipepeo tulia.
Wanapepa na kupepea.
Naam, siku moja asubuhi saa 1:30 Kisura katika gari lake kuelekea kazini, kichwani kajaza mawazo mengi. Alimuwaza mama yake kwa mara ya kwanza, yule maskini kule kijijini. Kijiji gani? Tangirangi. Kisura akajikuta akiongea peke yake garini akisema hivi, mama yangu vipi hali yake kusema kweli jamani? Mie nala vizuri, navaa vizuri, naishi vizuri, vipi hali ya mama yangu? Yuko hai kweli yule mama yangu? Mama yangu masikini. Maneno haya. Kisura alipokuwa akiwaza na kuwazua mawazo kama hayo kichwani huku akiendesha gari, ghafla aligonga mtu. Mtu mwanamke mzee aliyetaka kuvuka barabara akiwa na kikapu mkononi na pesa noti ya shilingi 500 mkononi. Labda alikuwa akienda dukani kununua pengine mkate, maziwa pamoja na vingine vya kuamsha kinywa, yani staftahi. Mama yule alianguka kwenye lami kwa kishindo, damu tiririri barabarani. Gari la Kisura lilibondeka. Watu walifika haraka sana wakipiga kelele, ameua, umeua wewe msichana, umeua. Dereva Kisura alitoka ndani ya gari kwa hasira akabwata. Mwanamke mzee mpumbavu kama huyu asiyejua kuvuka barabara anafanya nini mjini?
Kisura akataka kumchapa kofi. Alipoinama ili amchafe mama yule kofi, yule mama akafumbua macho akasema, wewe Kisura mwanangu, ulinitupa kijijini niteseke. Nilikufuata mjini nikaokotwa na mama Sefu, nikawa mfanyakazi wake wa kupikia watoto wake. Leo unakuja kunigonga. Nimesikia tu sauti yako nikajua kwamba huyo ni wewe mwanangu uliyenitupa. Mama alifumba macho bila kuyafumbua tena. Kisura alilia kwa uchungu akasema, usiniache mama, mama usife, ninakupenda mama, mama. Masikini mama yangu. Maneno hayo.
Po.
Umemuua mama akienda kununua msheveve.
Po.
Sasa alikuwa shilingi 500 za msheveve.
Ni seveve.
Sasa Mwalimu Sakwa, angalia visa kama hivi, alafu mnasema kwamba hizi tuzo za mabati hakuna mshindi kutoka Kenya. Riwaya kama hii.
Ni riwaya na uzuri niongea na mama.
Na hapo unaweza kuchukua mkusanyiko wa hadithi fupi nyingi tu. Mwalimu Sakwa, Maganga anaingia akisoma habari.
Naam.
Tafadhali mpigie mama simu sasa.
Nampigia kwanza.
Mtumie arafa sasa hivi.
Hii wiki amekuwa mgonjwa. Tumekuwa tukiongea tangu.
Sisi ambao mama zetu walitangulia mbele za haki tuatilie dua.
Mama Destiny baby, nakupenda mama.
Mtumie kakitu.
Sawa, haina neno.
Na busara za Babu Kalumeke.